Let me tell you one thing. Ni sawa na pastor anayetumika na hana nguvu za Mungu. Huyu akitumika mpaka Mungu anamuongelesha kuhusu Pastor Gillak, ninamwambia out ni wapi? Because niko kwa giza. Kuna vitu nafanya kwa giza na yeye Mungu amemfungua macho kiroho na ananijua ndani. Mbia pastor, nimekuona uchi usiku ukiwa uko uchi na unaanguka chini. Nikiwa kiroho naelewa, akiniona niko uchi kwa madhabahu, what does that mean? Nimeanguka in spirit. Spiritually nimeanguka. So nitachukua hilo jambo muhimu, ni deal nayo, nirudi kwa Yesu. Amen. Nijirekebishe kwa Yesu, nimuulize Yesu ni wapi nilikosea, kuliko kumchukia. Mungu amemtumia anisaidie. Sema amen. Vile Mungu anaongea na Samueli, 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 mwambie Eli watoto wake wamekosea kwenye madhabahu. Eli hakumchukia Samueli. Eli alielewa kuna mtu anamuita huyo mtoto, akamcoach. Kuanzia sasa hata usipomuelewa huyo mtu akikuita, mwambie yes, naam Bwana, niko tayari, zungumza nami. Na Samueli alipoenda kulala, maandiko yasema alipoitwa na malaika, Samueli akaitika vile babake wa kiroho alimcoach. Manake baba hashaelewa Mungu amuongeleshi, Mungu anaongelesha mtoto. Na akasema yes, naam Bwana, niko tayari, niongeleshe, zungumza nami. Akamwambia sikia, mwambie Eli watoto wake wanazini madhabahuni na anawaogopa, nitampiga pamoja na wajukuu. Wakati Eli anatoka kwa kiti, anaanguka na shingo, na shingo linakatika, anakumbuka kweli niliambiwa na yule kale kakatoto. Amen. Anaanguka kwa kupenda, manake alikanywa na Mungu. Eli, waambie vijana wako, la sivyo nitawapiga. Eli ameketi. Oh, nipe kiti. Mimi napenda kuhubiri hivyo, usinisamee tu. Eli ameketi karibu na viranda yake, na akaona kijana mwingine anakuja mbio, akamwambia welcome, niambie habari ya vita, sanduku la agano liko sawa? Kijana akaja akasema, hey, sanduku la agano imechukuliwa Eli. Ah! Imechukuliwa. Kabla Eli kuongea akamwambia, ujue Ofni na Finehasi wamekufa, watoto wako wangapi? Wawili. But the Bible says Eli hakushtuka aliposikia vijana wake wawili wamekufa. Alishtuka sana aliposikia sanduku la agano limeenda. Na akatoka kwa kiti akaanguka hivi, na shingo likakatika na akafa hivyo. Mke wa Ofni pia akasikia sanduku la agano limeenda. Maandiko yasema alikuwa mjamzito, hapo hapo akasikia uchungu wa kuzaa na mtoto akatoka na akafa yeye pia. Kilichoshikilia nyumba ya Eli ni sanduku la agano. Ikitoka, Yesu ametoka, kila kitu kinaporomoshwa tu. Vijana wa Eli wameenda, Eli ameenda, wakaza mwana wameenda, wengine wanakufa wanaacha watoto wachanga wa siku moja, ashaenda. Because kile ambacho kilishikilia maisha yao kimeondoka. Sema amen. The covenant box is gone. Naomi anatoka kwao anaenda mahali ambapo hakuna uzima. Walipofika, bwana akafa, vijana wawili wakafa. Nani alikwambia ukipitia mapito toroka? No. Zingine ziko hapo za kukutengeneza tu kesho ung'ae.
Nani alikwambia ukisengenywa na watu, ukisema vibaya uwakatae? Wapende zaidi, penda hao watu zaidi, because mtu anayekusema na kukutangaza vibaya na kukutukana anakwambia weakness yako ndio hii, wewe nenda utoe hiyo madoadoa. Akishakwambia endelea na maisha. Ni kioo, ni mira yako.